Hello.
Halo.
Hey.
Vipi Jack?
Niko poa.
Habari za Mumias mtu wangu.
Niko salama sana.
Karibu katika Penzi Mita. Umesema leo unataka kujua mbele na nyuma Ruth anakupenda ama la.
Kabisa.
Tena kwa mpigo zaidi. Umesema kwamba unadai kumwoa December this year, si ndio?
Ni mrembo nilimpata nikikuja huku Ukambani.
Aha.
Tukapendana, nikaona ni mrembo ako sawa sawa.
Ndio.
Mhm.
Nikajituma polepole nikarusha 1 2 1 2.
Ndio.
Mhm.
Akaingiana sasa, mimi nikaona sasa hapa kuna mrembo, tukapendana, ndio tumekuma kwa mahusiano kutoka 2023.
Mm.
Wewe ni mtoto wa Kikamba.
Naishi Ukambani lakini mimi kwetu ni Mumias.
Wewe unafanya nini Ukambani hapo Jack?
Kwetu ni Mumias lakini nafanya kazi huku Ukambani.
Kazi gani hapo Ukambani Papa Jack?
Polepole hustle hapa tu kwa boma ya mtu hapa.
Kwa hivyo unachunga boma ya mtu. Sasa huyo Ruth ni jirani hapo kwa boma ama pia anafanya kazi kwa boma hapo?
Hapana, si jirani, kanisa yenye nashiriki.
Eh.
So mimi nilimuona pale.
Kwa hivyo ulimwonea kanisani.
Nilimuona kanisani pale na nikaona ni mrembo mzuri, nikasema sitavumilia nikule kwa macho. Acha nijaribu kutuma zangu moja mbili tatu pale.
So mara ya kwanza kumuona kanisani pale vile, alikuwa yuko mbele yako, mlikuwa mmeketi pamoja ama ulimuona akiingia kanisani?
Mimi niko present worship.
Ndio.
Sasa pale mbele pale tukiimba hiyo wakati wa deliverance. Na sasa nikaona anaingia. So na hakuwa anakuja kanisani hiyo siku, ndo alikuwa ametoka Nairobi, sasa anakuja kanisa ya nyumbani sasa.
Mm.
So wewe uko pale katika praise and worship, watu wako wanaomba Mwenyezi Mungu na kumtukuza, wewe unamwona mtoto akiingia.
Ilikuwa masaa ya kupraise, sio masaa ya kuworship. Sasa ile ya kuomba ilikuwa ile masaa ya kupraise. Sasa inua kitambaa juu tu, dance sasa ishike kidogo.
Ndio maana nakuuliza aje ndugu yangu Jack, watu wana praise, wameinua vitambara juu, yani watu ewe shangwe na iwe shangwe na iwe wewe akili zako zikatoka ku praise ukaona mtoto akiingia.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Sasa Mwashumbe, tusidanganyane, macho hayana pasia.
Ndio sikatai ndugu yangu, ndio nataka kujua
Eh.
Sasa
kwani uliona nini kikakuvutia?
siku niliona hiyo siku na siku tuma hiyo siku niliona mara ya kwanza nikanyamazia nikatulia.
Ndio nauliza nini kilikuvutia kwa Ruthi mpaka watu wana praise lakini ulimuona?
Ni mtoto kitu na nusu.
Kitu na nusu unamaanisha nini ndugu yangu Jack?
Ni mtoto mambo yangu. Najua sasa sisi kwetu ni dagaa, kuku ni tamaa tu.
Kwa hivyo pia unapenda dagaa.
Makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake.
Wewe unapenda dagaa.
Anapenda dagaa, mimi kuku ni tamaa tu, ni tamaa tu, nikule nionje kuku kama Mluya niachane naye nirudi kwa dagaa.
Kwa mpigo tena zaidi.
Mwanachama huyo.
Wewe ni mwanachama wa People's Party, kutenda kesi baadaye.
Kutenda kesi baadaye.
Karibu sana chamani ndugu yangu. Ehe. Baada ya kanisa?
Kingi ndani. Sasa nikamuona Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili,
Eh.
nikamuita pa, nikajaribu kuongea, akaniambia wewe sio type yangu.
Okay.
Ai, nikasema da, lakini sasa kama Mluya original hatukufi moyo haraka haraka.
Ehe.
Jumapili iliyofuata nikamaliza Jumapili mbili hivi iliyofuata, sasa mwisho wa mwezi hivi sasa nilikuwa nimejipanga panga kidogo tena, nikamuita nikamwambia basi nipe namba yako peke yake nijipange.
Eh.
Ndio.
So akanipea namba,
Ehe.
kaanza kuongea pale WhatsApp, tukaongea ongea. After miezi karibu mbili hivi akakubali sasa, akasema tunaweza sasa kuwa wapenzi,
Okay, kwa hivyo after 2 months akakubali kwamba sasa mkuu wa penzi.
tukuwe wapenzi sasa.
Date number 1.
Date number 1 akaniambia tuwezi kutana hapo karibu soko, kwa sababu ni kanisa iko hapo karibu na soko.
Eh.
Tunaweza onekana pale tena, mambo yaanze kutembea tembea. Hawa nao ni watu kanisa wanachukuana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Eh.
Niambia tukutane mbali kidogo, so tukaenda pale Machakos People's Park,
Ndio.
Ndio.
tukakaa pale tukakula kuku yetu pale na soda polepole,
Ndio.
Ndio.
tukarudi tukatulia.
Kwa hiyo ni
Wapi mlirudi wapi kutulia?
Tulirudi tukakuja Masii, kuna mahali fulani hapo tukatulia pale mpaka kitu saa 12 hivi, tukapanda motorbike yetu, yeye akaingia kwao.
Ngoja, unanipeleka mbio kwa motorbike. Hapo Masii umesema kuna mahali wamejenga makazi mazuri sana. Ni mahali pa kukaa na kuendelea kunywa soda kama vile Machakos People's Park, ama ni mahali pa makazi ya kupumzika na kujilaza?
Zote zipo.
So mulikuwa wapi? Mulikuwa mmejilaza mmepumzika kwenye chumba ama mlikuwa kwenye mkahawa?
Ilikuwa tu kwenye mkahawa pale nje. Sasa ndio ilikuwa mkutano ya kwanza sasa ya physical. Sema niweke gentleman kidogo.
Kabisa.
Wewe ni mwanachama People's Party kutenda baadaye.
Jack kutenda kesi baadaye.
Nimekupenda sana. Ehe,
Sasa mara ya pili yeye ndiye aliitisha akasema na twende outing tena. Nikamwambia sasa outing ya nini mwenzangu, pesa zikipatikana sikuje tu tutulie hapa, ninaishi peke yangu.
ndio
Akasema hakuna shida, ataangalia ratiba mama yake venye iko, then pia apange akuje.
kabisa,
Akapanga ratiba mama yake, akapanga mama yake kwamba ameitwa attachment juu alikuwa ameshonea kushuka.
ndio,
Ndio.
So mama yake akajua yeye ameenda attachment ya siku 2-3 hivi.
ndio.
Ndio.
Ilikuwa on Wednesday akakuja, tukakaa Wednesday, Thursday, Friday, Saturday akarudi, attachment ishaisha, attachment amemaliza.
Ehe, akiwa katika hii attachment nyumbani kwako, hebu tupatie, alifanya shughuli pale nyumbani kwako akiwa kwenye hii attachment ya kushuka?
Ati attachment si unaelewa tu mwa kidogo, unaelewa tu attachment. Akikuja attachment ni kawaida tu afanye lazima athibitishe kwamba hii mtihani amesomea vizuri.
Kwa hivyo
Ulifika Singapore?
Singapore nilifika, lakini sasa kwa hiyo siku ya kwanza ilikuwa na changamoto kidogo, kwa sababu katiba haikuwa imethibitishwa.
Haikuwa promulgated?
Katiba ilikuwa bado iko intact, bado security iko tight.
Unasema tulikuwa bado hatujaingia katika ugatuzi kabisa?
Sasa mimi ikabidi mimi mwenyewe nitumie sasa akili zangu na mawakili wangu tu hiyo katiba to make sure tumeifikisha kwa bunge imepitishwa.
Na sasa unataka kuna, kwa hivyo siku ya kwanza katiba ilikuwa ni mpya,
Katiba ilikuwa ni mpya hiyo siku ya kwanza. Sasa sikufanikiwa hiyo katiba kuifungua kabisa, ilibidi sasa siku ya kwanza ikaisha, siku ya pili sasa katiba ilifunguliwa kitu karibu Friday.
siku ya tatu ndo katiba sasa ikafunguliwa rasmi.
Ikawasilishwa bungeni, ikasomwa tu mkataba mmoja peke yake hivi, na ikaonekana kwamba kuna maumizi pale
Kwa hivyo hiyo siku bungeni ilisomwa tu chapter moja peke yake.
moja peke yake. Tukasema twende kwa break kidogo, tutaendelea siku ya Jumamosi ukienda nyumbani.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Na kama kweli siku ya Jumamosi kabla ya kwenda nyumbani kulikuwa na juhudi zingine tena za kusoma katiba?
Tulianza kitu saa 11 asubuhi hivi, angalau kufikia saa 2 tulikuwa tumesoma chapter 2 hivi.
Chapter 2.
Chapter 2 ilikuwa ishasomwa pale, tukasema angalau maji ya kunde
Kule
Haizuru maji ya kunde kuliko ya malimao.
hiyo sasa.
Tena kwa mpigo zaidi. Na sasa apparatus
Sasa unaelewa penye ninatoka pale.
naelewa kweli huko operators ni nil by mouth.
by mouth.
Asharegea tena kwa attachment.
Sasa simekuwa tu ni mtindo.
Oh, imekuwa ni mtindo. Sasa anakujaga tu pale kwako, anakujaga tu pale kwako kwenye attachment.
Na attachment anakujanga tu pale kwangu hivyo, anakaa wiki moja. Sasa si attachment tena, kwa sababu sasa imefika wakati mpaka wazazi wakajua.
Oh, wazazi washajua?
Mama yake ashajua pale. Na sasa hata ikafika kwa kanisa ikajua pale, nikajieleza kwa mhubiri, nikamwambia huyu naona pale tunapanga panga maneno angalau ifikie ile tuoane.
Ndio. Na sasa kama kwa sababu katiba inapigwa bila apparatus, matokeo
Matokeo bado nilimwambia aende pale aeke afunge breki karibu, anatumia breki ya miezi 3.
anatumia break ya miezi 3.
Na sasa shida iko wapi?
Na shida iko wapi jamani? Mimi naona mambo yako sawa kabisa.
Kanisa linajua, mama anajua, na yeye mwenyewe namuona kila sana kuja attachment pale vile, ashapiga break ya miezi 3.
Yes.
Jack, shida iko wapi tena?
Na ugatuzi ni wewe mwenyewe ambao umefanya ugatuzi rasmi.
Umeofu.
Shida iko wapi mzee?
Sasa unajua gari lako ukiendesha wewe ndio unajuanga penye kuna shida kidogo.
Ndio.
Sasa gari langu mimi mwenyewe ndio nilinunua kwa duka, nikakuwa mimi ndio dereva wa kwanza.
Ndio.
Sasa kuna wakati ameenda Nairobi kidogo, kurudi kunitembelea, nikapata gari sio venye niliacha.
Nairobi ni mbaya, Nairobi ni mbaya.
Kwani?
Na nikapata gari linakunywa mafuta kuliko venye lilikuwa linakunywa mimi mwenyewe nikiwa nalo.
Unasema wewe ukilichukua ilikuwa ni zero mileage.
Speed iko juu.
Kwa hivyo unasema kwamba experience sio ile alitoka nayo huko.
Kwanza experience mimi hata sikuwa nimeongeza nini, lakini sasa amerudi experience imeongezeka zaidi mpaka ananiambia tujaribu na hii na hii.
Ai, lazima utakuwa na wasiwasi ndugu yangu.
Lazima utakuwa na wasiwasi.
Saizi yuko wapi?
Kama hivi hapo tu hii Machakos, pia mimi niko tu hii Machakos, lakini pia amebadilika. Saa zingine ukipiga simu ashiki, kuna wakati amekuwa hapa, simu ikiingia anakata, simu ikiingia anakata.
We?
Basi kwa ashaerivushwa.
Basi kuna ni sawa kweli ulifanya ugatuzi, lakini naona kama wewe labda huenda ikawa ni one term na hujui.
Nilikuwa nataka kujua msimamo wako uko aje. Nilikuwa napanga December 201 official.
Wacha shikilia simu yako, utajua msimamo wako sasa hivi. Tunashikilia tu hapo usikate.
Wacha tumtafute. Wacha tumtafute, wacha tumtafute.
Haya.
Pendwa ama unachezwa?
Tafute teketeke, tutafute teketeke Ruth, tupande naye pale. Tafute Ruth pale teketeke. Lakini huyu jamaa Jack bana.
Amenimaliza Jack.
Jack amenimaliza pia mimi.
Jack amenimaliza.
Jack.
Jack amenimaliza. Alikuwa kwanza.
Alikuwa kwanza jamani. Si mchezo au si mchezo. Taka tajriba. 3 days, eh? 3 days.
Inachukua siku 3.
Yeah, 3 days lakini
Inachukua siku 3.
siku tatu. Inategemea na tajriba yako.
Inategemea tajriba yako bwana.
Inategemea na uzoefu wako.
Uzoefu. Halo.
Yes.
Sasa naongea na Ruth.
Poa. Yes.
Ruth jamani, habari ya leo?
Mzuri.
Good morning.
Morning tu.
Mimi naitwa Alex Mwakideu na niko na Emmanuel Mwashumbe, tunakupigia kutoka Radio 47.
Mambo?
Aha.
Mambo Ruth?
Poa.
Uko upande gani mami?
Niko Masii.
Uko Masia?
Machakos.
Na nimetoka hapo juzi, nimekuwa juzi hapo Kitui, nikapitia hapo Masii nikashuka.
Mimi niko Kambani. Niko Macha.
Uko Machakos, nakwambia nimekuwa Kitui, nimepitia Machakos juzi hapo tu. Otherwise habari ya Machakos mami?
Ni mzuri sana.
Sisi ni kukwambia umesalimiwa sana.
Na nani?
Umesalimiwa sana. Na huyu mtu ambaye amekusalimia amesema Mwashumbe na Mwakideu mkiambia Ruth amesalimiwa, definitely ananijua. Manake Ruth ananipenda. Ruth ni mtu wangu, ananijua. Ruth, mkimwambia tu Ruth umesalimiwa, atajua ni nani amemsalimia.
Yaani amesema kwamba ametudea tukupigie simu. Tukupigie simu. Yuko katika line ya simu sasa tukiongea.
Ndio.
Akasema mkimwambia Ruth kwamba mimi ni mwanamume katika miaka yangu ya 20 pale yuko 20 something, Na akasema kwamba unampenda sana na kwamba yeye ndio the only boyfriend wako, ati unamjua tu, ati unamjua, yani hiyo hakuna wasiwasi, anasikiliza na utamtaja tu.
Utataja jina lake. So Ruth, tuambie, je, ni nani ule ambaye ametumia SMS Mwashumbe na Mwakideu asubuhi tukusalimie kwa sababu unamjua? Je, Ruth huyu ni nani?
Jackson.
Jackson nani? Jackson
Omoto.
Jackson Omoto.
Omoto yuko wapi saizi?
Ako side za Machakos.
Yuko saizi za Machakos, ndio boyfriend wako?
Yeah.
Na kwao nyumbani ni wapi?
Kwao. Western.
Kwao ni Western.
Yeah.
Umekuwa na Jackson for how long?
3 years.
Oh, 3 years. Na mwisho umemwona lini Jackson?
Sunday.
Oh, Sunday umekuwa na Jackson.
Yeah.
Kwa hivyo unampenda sana.
Wacha tuone kama ni yeye umetaja. Maanake naona Ruth haki ya nani leo kinakuramba.
Ah, mimi naona uko sawa Ruth.
Wacha tuone.
Na Ruth una miaka mingapi?
20.
20.
20.
We Jackson. Jackson. Omoto.
Huyo.
Ndo wewe. Ongea na bibi wako.
Ako wapi?
Ongea naye, ongea naye kwa simu.
Yuko kwa simu, ongea naye.
Ongea hata kusikia.
Mambo Ruth.
Poa.
Amkaje?
Mimi nimeamka poa.
Nyamaza sana kiamka huwezi nikoli ujue nimeamka aje.
Mimi saa hizi si nikwambia simu yangu saa hizi imezimwa.
Ndio kwenye KBD nimekumiss.
Mimi.
Nimekumiss sana by the way, nakupenda wewe, fanya kazi kwa bidii, wapi nitakuja kukutembelea.
Sauti.
Sawa.
We Jackson,
Penda by the way. Hey,
nunulia Ruth simu nzuri wewe.
Simu imezimwa, ni zile za mkopo, zile za kulipa. Ruth, ni ile ya kulipa pole pole.
Tulia.
Ni ile ya kulipa, unafaa kulipa pesa ngapi mami?
83.
83. Imezimwa kuanzia lini?
Imezimwa usiku.
Imezimwa usiku, kwa hivyo ni 83 bob. Kila siku unafaa ulipe 83 bob. We Jackson, wewe fanya hivyo bwana.
Wewe wacha hivyo.
Wewe acha za Jackson.
Kuanzia leo eh? Hiyo budget ni ya Jackson Omoto. Jackson, 83 bob kila siku unaweka pale kwa simu ya Ruth, sawa?
Ni sawa.
Jikakamue, jikakamue cha mambo haya.
Ai nini? Jikakamue wewe ni mwanaume bwana.
Ama Ruth, ukisema ulipe yote umalizane nao deni kwa jumla ni pesa ngapi?
38
38 what?
100.
thousand.
38,000. Na unalipa daily 88 88 88 88.
Kwani unalipa miaka mingapi?
Unafaa kulipa miaka mingapi?
Mwaka moja.
Kwani simu gani?
38,000, simu gani hiyo?
Samsung.
Samsung.
Yeah.
So ni 38,000. Unakatwa 83 bob daily.
Yeah.
Ah, we Jackson, 83 bob daily, hiyo 38,000 hataweza.
Ay, ay, no. Msimuumize pia Jackson bwana.
83 bob utaweza Jackson?
Hayo maneno tutaongea sababu
Ah, kuna cha kuongea. 83 bob kila siku utaweza?
hiyo tutaongea na
Hakuna kuongea. 83 bob kila siku utaweza?
ndio tutaongea kama wapenzi.
Mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
La kwanza,
Ananipenda,
la pili,
La pili,
ananitaka,
la tatu,
hanichukii.
kwa mpigo.